Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Gili Machupa! Umeumia! Nakwambia umeumia, umeakanyaga. Nilikuwa nakutamani kitambo. Ndakukamata, ndakutundika kwenye lingi, ndakupiga kama begi. Gili Machupa, umeakanyaga. Kijiji cha Chaga kitakuwa kwangu na narudi na Gili Machupa. Umeumia! Nakwambia umeumia, umeakanyaga. Nilikuwa nakutamani kitambo. Umeumia. Ndakukamata, ndakutundika kwenye lingi, ndakupiga kama begi. Gili Machupa, umeakanyaga. Hakikisha siku hiyo Moshi, siku hiyo Moshi, kijiji cha Chaga kitakuwa kwangu na narudi na debe la mbegi hapa. Gili Machupa, umeakanyaga. Mimi nimejipanga vizuri, niko vizuri kwa sababu mimi nafanya mazoezi kila siku. Mazoezi hapa kama msosi babu, kutwa mara tatu. Yaani sina masiara nikisaini mechi. Gili Machupa jipange. Na uhakika kutetea taji langu. Nitakukamata, nitakutundika kwenye lingi, nitakupiga kama begi. Gili Machupa, umeakanyaga. Na kuwa basi Tandale ngumi ndo zilianza. Mabibo zilipelekwa marehemu Thomas Mashali alivyotoka Tandale alienda Mabibo. Marehemu Thomas Mashali ndo alizitoa ngumi Tandale kuzipeleka Mabibo. Hapa ndio zilikozaliwa ngumi. Atoki, utoki Gili Machupa, utoki. Nachoambia watu wa Tandale na Tanzania kwa ujumla, yani mimi naenda kutetea taji langu. Watarajie matokeo mazuri tu. Na uhakika kushinda 100% kwa sababu nimetrain vizuri, niko fiti, niko vizuri na naenda kucheza raundi 6. Na uhakika umalizi. Umalizi. Gili Machupa, jipange mdogo wangu, fanya mazoezi. Kitakukuta kilichomkuta Saidi Macho.
Mimi jina langu naitwa Mr. Nanja. Na kidari cha Simba, makucha ya chui, mapafu ya sokwe. Namfahamu vizuri sana tangu kitambo. Na mizinga yake naielewa. Ila ninakwambia Machupa umeakanyaga, utakutana na ngumi moja inaitwa Santamigo Bandamunio. Yaani hiyo ngumi utakaopigwa bandama, filikichi, figo, kuku si ndo na filikichi, lakini filikichi ya kwako itakuwa figo zitasambaratika. Na ukipigwa ngumi ya kichwa, hata kama kamasi lilikaa mbali itasogea karibu. Mimi nachomwambia kwa Tandale atoki. Tandale tuna maboksa na hawezi kuchukua ushindi. Kwa sababu sisi tunavyomfahamu Kidali. Kidali mazoezi yamekuwa kama chakula. Ana mazoezi design zote ya kimbwambwa, ya kinyani nyani. Yaani hapa kila ukija, kwanza ana mikono mirefu kama jini na kozi kama kifuu cha nazi. Miguu inafurumuka, kishada kimesingiziwa. Nakwambia kitu kimoja ndugu yangu, sisi tunamwamini bondia wetu na ana masiala, na anapokuwa na mechi anaposaini huwa yuko kazi kazi kweli. Sasa ndugu yangu, umeingia mzimu wa Underhall, jahanamu karibu.
Naitwa Fikiri Sefu. Kwa sasa hivi Tandale, unapotaja Tandale huwezi ukaacha kumtaja Roja Mjeshi. Roja ndo bondia wetu Tandale. Kwa hiyo vyovyote atakavyokuwa, yeye ndo anawakilisha Tandale. Yaani ukitoa Mashali anaifuata sasa hivi Roja Mjeshi. Mimi nachomwambia Roja, sababu ngumi hazina kutegea. Atakapopanda kwenye ringi asitegee, apambane, kwa sababu sisi tutapiga kelele mwisho wetu hatuingii kwenye ulingo. Roja anaingia kwenye ulingo. Awe na nidhamu na heshima na disiplini, atapata ushindi. Watanzania tunaomba watokeze, watusapoti, kwa sababu ngumi sasa hivi ni ajira. Kwa sababu ngumi ni ajira, vijana hawa wameacha kukaba, vijana hawa wameacha kuiba, wameamua kucheza ngumi. Kwa hiyo ngumi sio uni, ngumi sio labda nini, ngumi ni kazi. Na ndio maana kuna watu wanatajirika kupitia ngumi. Kama huyu bwana mdogo mimi namjua, ana heshima, ana disiplina, ana nidhamu, Aendelee, Mungu atamsaidia, sababu ili ifanikiwe lazima umtangulize Mungu mbele.
Kwa jina naitwa Mbaraka Shabani, tuko Tandale Boxing na kapteni wetu Roja Mawe, Roja Mjeshi. Siwezi kusema sana, kwanza kocha wangu mwenyewe amethibitisha. Yaani Gillibert Machupa raundi akifika na Mungu. Ngumi zinauma, kila akipigwa ngumi atoka kamasi. Yaani hawezi kukosewa kila atachopigwa ngumi. Kwa sababu Roja Mjeshi yuko fiti, ana uwezo kila kitu. Hawezi kutoka Gillibert Machupa. Kutufikia kwa kapteni wangu Roja Mjeshi, hatuwezi kusema sana, tushawaona sana kwenye media. Mlisha kusema nyinyi hamjui, wanajua mtaani. Kweli kauli mbiu hiyo itaendelea. Unaanza kawa wanajua mtaani ila watu hawajaonekana. Angalieni kazi ya Roja mtaiona vizuri. Hakuna masingizio zaidi ya kazi tu.
Naitwa Shabani Mandeke. Kiwango cha Roja kiko vizuri sana. Naamini Gillibert Machupa raundi ya 4 kama anavyosema kocha wangu hapa afiki. Tunampa sparring za kutosha kutwa mara tatu. Tunaamini tunafanya vizuri. Mechi yoyote tu, sio hii, yoyote ateka mbele. Tunafanya kazi. Tandale Gym Boxing iko vizuri yani kwa wote. Gillibert Machupa anakurupuka, hapangi ngumi. Roja katulia. Gillibert Machupa, kazi unayo. Tumekupangia vyuma.
Mimi naitwa Shafia Abdalla, ukipenda jina langu Janja Boy, sokoni Tandale. Yaani Roja Mjeshi amefanya mazoezi kwa ajili ya Machupa. Na paka anaenda kusaini nimeenda naye. Kwa hiyo Machupa ujipange ndugu yangu. Kumbuka neno nilokuambia, fanya mazoezi, atakupiga kama begi. Na mimi ndo nitampandisha Arusha, Janja Boy, Moshi. Kwa hiyo Machupa jipange. Roja akafanya mazoezi, Roja anakutaka. Yaani safari inaanzia kwako. Tunataka tuna haja, tuna nia kupanda mwewe. Kwa hiyo mwanangu jiangalie, jichunge. Arusha tunakupiga kama begi. Moshi, Moshi tunakupiga kama begi. Yaani hii hapa kama unavyojua baba kokwa, mama ganda la ndizi, yaani utapigwa kivovote.
Naitwa Shamte Rashidi Kitutu. Roja Mjeshi kakaangu, na mkubali, mazoezi anafanya vizuri na maendeleo mazuri anayo. Sema watu magemu anakuwa anabaniwa baniwa. Magemu anakuwa anabaniwa baniwa, inabidi Roja Mjeshi apate mechi nyingi acheze, afanye mafanikio Tandale kwa ajili mabondia yetu kama Roja, kuna Pido. Kuna Pido, kuna Roja Mjeshi, mabondia yetu. Si naomba mabondia yetu kama Roja Mjeshi afanye mambo mazuri.
Mimi naitwa Alfani Salumu Pazi, mkazi wa hapa Tandale, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama kocha wake Roja Mjeshi nimejipanga vizuri, na sio huyo tu sijui Bili Machupa. Kwa jinsi tulivyokuwa tumejiandaa sasa, yeyote atakayetokea mbele, yani sio huyo Bili Machupa. Yani lengo letu sisi ni kwanza tunamshukuru Selemani Simunyu kuja kutuchungulia sisi ambao makocha ambao ndio tunaanza kuibuka sasa, mpaka kuja kumstiri bwana Roja Mjeshi naye kupata mechi za kuonekana kama hivi. Tunamuomba kama Mwenyezi Mungu atamjalia aje kufika jimu yetu iko kwa Mtogole, inaitwa Tandale Boxing Club, kwa sababu nina vijana wengi wengine kama walionekana hapa, nafikiri mmeona. Kwa hiyo sina la kuzungumza mengi, nimejipanga vizuri kuhusu kijana wangu Roja Mjeshi kwa ajili ya mapambano hili. Roja huyo mpinzani wake hawezi kafika hata raundi ya 4, kwenye ya 3 ya pili hivi. Kwa sababu kwanza mchezo wake tunauona, tunaujua. Hata mechi iliyopita aliocheza bwana Roja Kinesi hapo na yeye pia alicheza. Kwa hiyo huaga tunaangalia wachezaji jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani kumbadilisha mchezaji wetu kutokana na mpinzani wake jinsi anavyocheza. Kwa hiyo naamini mimi kwa mia huyo Bili Machupa atoki. Tena ameakanyaga. Bili Machupa, mimi sina la kuzungumza zaidi. Ninachokuomba tu wewe ufanye mazoezi ili muje kuonyesha burudani na bwana Roja Mjeshi kwamba ngumi za akili, maana ngumi sasa hivi imekuwa biashara. Ngumi imekuwa sasa hivi kazi, sio vita. Kwa hiyo sio unakuja pale kivita, njoo uje kupanga ngumi ili umwangalie Roja Mjeshi jinsi anavyopanga ngumi na waendaa wote na washabiki waangalie ngumi jinsi zinavyochezwa. Sio kama ngumi ulivyocheza siku ile, mimi sikupendezewa nazo. Tumekubali tu mechi kwa sababu anatuletea ni mheshimiwa na anapenda na sisi kutuletea mechi nyingi. Kwa hiyo kama majali kitu tunavyokujua wewe Bili Machupa kwa uchezaji wako, tunataka uje ubadilike ili tukuone kama wewe bondia.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.